Utofauti wa mtu ndio ambao unaleta thamani. Ndio maana ukienda dukani watu wengi hawapendi shati ambalo ni common, kila mtu analo.
Mm. Mm.
Kila mtu anapenda kitu ambacho kiko tofauti sana. Na kadiri ambavyo kitu kinakuwa tofauti, pia thamani yake inakuwa kubwa, kwa sababu utofauti pia unatengeneza uadimu wa kitu. Kwa hiyo mwanadamu wa kawaida au mtu yoyote pia ni bidhaa ambayo iko sokoni, na yeye lazima ajue namna gani anaweza akajitofautisha ili pia thamani yake izidi kuwa kubwa zaidi. Kwa kama unajua njia nzuri za kujitofautisha, basi pia itakujengea pia thamani kubwa katika jamii pia ile ambayo unaishi.
Mm.
Kwa sababu kama unafanya namna au kitu ambacho kila mtu anafanya kama wewe, maanake thamani yako itakuwa haina utofauti wote, kwa sababu watu wanawatafuta watu ambao wanafanya vitu kwa tofauti au wanafanya kitu tofauti. Sasa mwanzilishi wa mtandao wa Amazon anaitwa Jeff Bezos aliwahi kusema kwamba tafsiri ambayo ni sahihi kwako inayokuhusu wewe ni kile kitu ambacho watu wanazungumza wakati wewe haupo. Kwamba haupo pale, watu wanavyokuzungumzia vile, basi vile ndivyo ulivyo.
Mm.
Ambao kwa lugha ya kitaalamu tunaita ni personal branding, kwamba ni brand yako sasa. Unajua kuna wakati ambapo wewe unajisema ulivyo, lakini kuna namna ambavyo watu wanakusema ulivyo. Sasa watu wanavyokusema ulivyo ndicho ambacho wao watakichukulia kama kitu sahihi siku zote kwenye maisha yao. Kwa sasa kuna namna ambavyo wewe unaweza ukajitofautisha. Na tukizungumza kujitofautisha, kama nilivyosema, kuna mambo matatu hapa ya kuangalia mwanzoni tunapoanza, kwamba kwanza unaweza ukajitofautisha kwa kile unachokifanya, kwamba ukaamua kabisa mimi nafanya kitu tofauti ambacho katika mtaa wangu hakifanyiki, au katika wilaya nzima hiki kitu hamna, au mkoa au hata taifa, kwamba hiki kitu hakipo Tanzania kabisa. Unaweza ukajitofautisha kwa hivyo ukasema, kitu hiki mtu pekee anayefanya ni fulani. Au hata kwenye ofisi yako kwamba kuna namna unaweza ukaamua kufanya kitu cha tofauti. Lakini pili, unaweza kujitofautisha kwa kufanya namna tofauti. Kwamba ni kitu kile kile watu wanakifanya, lakini wewe ukaamua kukifanya kwa namna fulani ya utofauti pia. Kwa hiyo pia unaweza ukajitofautisha. Lakini tatu, pia unaweza ukajitofautisha sababu inayokusukuma wewe kufanya kile unachokifanya. Kwa hiyo ningesema unaweza ukajitofautisha kwa what you do, unafanya nini? Unaweza ukajitofautisha kwa namna unavyofanya, how you do it. Unaweza ukajitofautisha na sababu inayokusukuma kufanya, ambayo why you do it. Sasa mara nyingi watu kuzungumzia uwe tofauti, anafikiria tu kufanya kitu kipya ambacho hakijawahi kuwepo.
Mm.
Tukizungumza utofauti, unaweza ukafanya kile kile lakini kikawa katika namna ambayo ni tofauti pia. Sasa kuna mambo manne unaweza ukayafanya ya kukufanya wewe sasa uanze kuwa wa tofauti, ujitofautishe na watu wengine.
Sawa, sasa Nanauka, kabla hatujaenda kwenye hizo namna nne, ungetupa na mifano kwenye kile ambacho unafanya kufanya namna tofauti, sababu ambayo inakusukuma kufanya, yaani hapa inakuwaje?
Ndio. Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Kwa mfano, nikisema kwa mfano wewe unafanya nini?
Mm.
Nasema mimi ni mwanamuziki naimba. Hiyo ni unafanya nini? Sasa waimbaji wako wengi sana.
Mm.
Cha pili, unaimbaje? Sasa mimi bana naimba reggae. Hapo umejitofautisha, unafanya kila mtu anachokifanya lakini umejitofautisha reggae. Kwa nini unaimba reggae? Naimba reggae kwa sababu nataka nipiganie haki za watu weusi. Mwingine anaimba reggae kwa sababu ya kuchochea watu wapendane.
Mm.
Kwa kila mtu ana sababu yake. Mwingine anaimba reggae kwa sababu ya labda anataka mambo ya kifamilia. Yaani kila mtu ana sababu yake. Kwa hiyo katika hizo watu unafanya biashara, unafanya nini? Nafanya biashara. Biashara gani? Mimi nafanya biashara ya pengine ya kuuza duka. Kila mtu anauza duka. Unauzaje duka? Sasa mimi duka langu bana nafunga saa 6 usiku. Mtaa wangu wote huwa nafungaga saa 2 usiku. Lakini watu kifika saa 3 wanaanza kutafuta mikate, wanaanza kutafuta nini, hawapate. Mimi nitakuwa nafunga mpaka usiku. Umeelewa? Kwa hiyo unaweza ukajitofautisha hata kama uko kazini kwamba kila mtu ni mhasibu, lakini wewe kila mtu anafanya kama mhasibu, lakini wewe unafanyaje uhasibu wako? Wewe ni mfanyabiashara kwa mfano, unasema mimi bana nafanya biashara kama wengine, lakini namna gani nitafanya? Mimi naweza kudeliver. Sitasubiri uje dukani kwangu, nitakuwa nakuletea ile bidhaa, au nakuletea lakini nakuwekea kwenye mfuko maalum. Unaona? Kwa hiyo unawezekana ni kitu kile kile, lakini unajaribu kukibadilisha kidogo ili kutengeneza ile thamani. Kama nilivyotangulia kusema kwamba utofauti wako ndio thamani yako. Watu wanalipa pesa nyingi zaidi kwa vitu ambavyo viko tofauti. Kama wewe unafanana na kila mtu, thamani yako lazima ipotee, kwa sababu hakuna mtu atakuhitaji.
Sawa. Bana, Nanauka, kwa hiyo tukubaliane jambo moja basi kwamba kutengeneza utofauti kinachoanza pamoja na kutenda namna, kinachoanza ni namna ya kufikiri tofauti.
Ndio. Kabisa, kwa sababu kama huwezi kufikiri tofauti, manake hata kufanya tofauti hautaweza pia.
Okay.
Kwa hiyo lazima ufikiri tofauti. Na hii ndio ubunifu sasa unapokuja hapa, kwamba ndio maana watu wengi sana wanashindwa. Kwa mfano kuna vitu ambavyo vinavuma, alafu baadaye unashangaa kila mtu amekiiga, alafu baadaye vinakuja vinapotea.
Mm.
Lakini kuna vitu ambavyo kwa mfano chukulie mfano kama brand ya Apple.
Ndio.
Kila siku wanakuja na kitu kipya.
Kama ni iPhone au kama ni MacBook, kila siku anajaribu kuja na kitu kipya. Kwa nini? Kwa sababu ukizubaa leo ukianza, kesho mtu mwingine atakuja atakuigizia. Akikuigizia anafanana na wewe, akifanana na wewe thamani yako inashuka.
Kwa hiyo inakuwa sio jambo la bahati mbaya.
Sio jambo la bahati mbaya.
Yeah.
Na kwa mantikio maana yake thamani yako wewe umeishikilia wewe mwenyewe, hawajashikilia watu, kwa sababu wewe ndio unaweza kujitofautisha. Ukiweza kujitofautisha maana yake unaweza kuongeza thamani yako.
Sawa, haya Nanauka, tuende kwenye hizo njia nne za kujitofautisha.
Yeah. Njia nne. Njia ya kwanza kabisa, lazima uchague eneo ambalo wewe unataka kuwa tofauti. Huwezi ukajitofautisha kwa maana ya kuwa na thamani inayofanana kwenye kila eneo la maisha yako. Kati ya vitu ambavyo vimewachelewesha watu wengi kufeli, kufanikiwa na zimewasababisha wafeli ni kwa sababu bado hawajaamua ni eneo gani hasa la maisha yao ambalo wao wanataka kujenga utofauti. Kwa hiyo wanakuwa wanajaribu kufanya vitu vingi na kufanya mambo mengi, na matokeo yake ni kwamba wanashindwa kujenga ule thamani kwa muda mfupi ambao unatakiwa. Kwa hiyo cha kwanza tunasema chagua eneo lile ambalo unataka kujenga influence ya utofauti yako. Unataka kujenga ushawishi kwamba wewe ni mtu tofauti katika lile eneo. Na hapa unachagua, tunasema chagua specific field. Amua kama wewe ni mwanamuziki, kama wewe ni mfanyabiashara, kama wewe ni mfanyakazi, kuna eneo fulani ambalo utalichagua. Huwezi ukafanya kila kitu. Kwa hiyo cha kwanza kabisa tunasema chagua eneo maalum la maisha yako ambalo unataka kujenga utofauti katika maisha yako. Ukweli ni kwamba watu wote duniani huwa wanajulikana kwa kitu kimoja kikubwa. Huwa hawajulikani kwa vitu vingi sana. Mtu yote aliyofanikiwa ukiuliza watu watakwambia kuna kitu kimoja kinachomtambulisha. Hata kama baadaye atakuja atafanya vitu vingine, lakini kuna kitu kimoja maalum ambacho ukitaja jina lake ndicho kinawakilisha yeye. Umeona? Kwa hiyo sasa watu wengi ni kwamba hawalipi ile gharama ya kutengeneza eneo ambalo wao wanataka kuwa tofauti. Kwa hiyo unakuta mtu leo anajitambulisha kama mfanyabiashara, kesho anajitambulisha sijui yuko kwenye uvuvi, kesho kutwa anajitambulisha sijui anafanya nini. Anachanganya watu. Kwa hiyo watu wanakuwa hawawezi kujua kwamba huyu tutamuhitaji wakati gani, tumuite wakati tunahitaji nini. Na nikizungumza kwa mfano kwenye biashara pia kuna umaalum pia kwamba huwezi kufanya kila biashara, lazima kuwe na kitu fulani. Kwa hiyo mtu anapofikiria nahitaji blouse, mdada anapofikiria nahitaji blouse ya kuvaa, lazima kichwani kwake atakuja mtu ambaye anamjua ameshajitofautisha ni muuzaji wa hicho kitu. Hataanza kumfikiria yule mtu ambaye anauza viatu, anauza soksi, anauza blouse, anauza suruali. Hataanza kumfikiria huyo, atamfikiria yule ambaye tayari amekwisha jitofautisha. Ni kama kwa mfano sasa hivi hapa Dar es Salaam nimeona kuna watu ambao wamejenga majina mazuri sana kwenye juice. Kuna watu wanauza chakula na ukienda pale ukinunua chakula na juice ipo. Ipo, lakini kuna watu ambao wao wanauza juice tu peke yake.
Peke yake.
Na mtu anatoka Kimara anaenda sijui wapi anaenda kutafuta juice.
Ndio.
Kwa nini?
Juice.
Kwa sababu ameshajitofautisha eneo maalum ambalo amelijenga.
Na pengine hilo linaonyesha pia na ubora Nanauka.
Kabisa.
Mtu anapokuwa na kitu kimoja inaongeza pia ubora wa jambo analolifanya.
Ya, na sio tu yani ubora unakuwepo, lakini pia na ubora unakuja kwa sababu ya kuwa focused, unakuwa unazingatia kile kitu kimoja.
Yeah.
Akili yako inakuwa igawanyiki gawanyiki. Kwa hiyo kila wakati akili yako inakuwa inafikiria tu kile kitu kimoja, na unapokifikiria kwa muda mrefu pia ubunifu unaongezeka, kwa sababu ubunifu tunasema ni matokeo ya kufocus kwenye jambo moja. Kwa hiyo chagua eneo, na ninaposema eneo kuna vitu pia vya kuangalia. Unapochagua eneo ambalo unataka kujenga umaalumu wako au upekee wako, unaweza ukaangalia pia eneo la kijiografia pia, kwamba sio kila mtu anaweza kuhudumia Tanzania nzima, sio kila mtu anaweza kuhudumia Dar es Salaam nzima, sio kila mtu anaweza kuhudumia kama ni Mbeya nzima. Unaweza ukachagua tu kwamba mimi kitu nachokifanya nalenga eneo fulani, yani kwamba watu wanaoishi katika eneo hilo au mazingira hayo katika ukubwa huu wa hili eneo, mimi hakuna mtu atanizidi katika eneo hili. Na hili inakusaidia sana kwa sababu rasilimali zako pia zinakuwa hazitapanyi. Na hata unapotaka kutangaza matangazo, unakuta mtu anaenda kutangaza tangazo redio ya kitaifa, lakini wateja wake ambao anawalenga wako eneo moja tu lile pale. Kwa hiyo unakuta amepoteza nguvu kwa sababu kuna umuhimu sana wa kutumia rasilimali zako katika eneo hili. Kwa hiyo unaweza ukachagua pia geographical location kwamba mimi bana bidhaa yangu nailenga kwa watu fulani, lakini kwenye eneo fulani.
Yeah.
Lakini pia unaweza ukachagua aina ya watu, audience yako ni watu gani? Kuna watu ambao bidhaa zao wao wanalenga kina mama tu, kuna wengine wanalenga vijana, kuna wengine wanalenga watoto. Kama wewe unauza unga kwa mfano wa lishe, maana yake mfano ya watoto kwa mfano, wewe unawalenga watoto. Kama unaunga kuna magonjwa pengine yanawanyemelea watu wazima, wazee wale. Kwa hiyo maana yake hao ndio unaowalenga. Sasa hii inakusaidia sana. Kwa sababu kwa mfano labda tuseme una dawa ambayo inawalenga wazee wa miaka 70 na kwenda juu kwa mfano. Ukienda kwenye Instagram ukawa una post, sisi wengi walio kwenye Instagram Ni vijana na umri wa kati.
Mm.
Kwa hiyo wateja wako wengi wako pale, ingawa watoto wao pia wanaweza wakawajua kwamba baba anasumbuliwa na nini, nitamsaidia, lakini sio watu ambao umewalenga moja kwa moja. Yaani kuna watu wana product za mama wajawazito. Niliona mmoja anauza product yake ya chakula, alitumia mkakati mzuri sana. Yeye alichokuwa anafanya, alienda kuongea na clinic zile ambazo wanaenda kupima mama wajawazito. Akaongea pale akasema mimi natoa elimu na nauza vyakula, akamkubalia. Kwa watu wakija clinic anawafundisha, akiwafundisha anawaambia lakini ukitaka bidhaa zangu hizi hapa. Na akawa anauza sana. Kwa nini? Kwa sababu tayari ameshajua mimi sihitaji kumhudumia kila mtu, nahitaji kuhudumia watu maalum, kundi maalum.
Ndio. Kundi maalum. Okay. Sasa Nanauka, hapo naona kuna utafiti pia unapaswa kufanyika.
Yeah.
Yaani ufanye kidogo utafiti uweze kujua hiyo biashara yenyewe kwa nini unalenga. Inawezekana kuna baadhi ya watu tunakosea hapo eh?
Yeah, kabisa kabisa. Kuna watu wanakosea kwa sababu watu wengi wana fikra kwamba ninapotaka kufanya kitu basi kila mtu lazima akihitaji.
Yeah.
Na hii sio tu kwa wafanya biashara, hata wafanya kazi. Kuna watu wamejiweka kwamba mimi nataka kufanya tu makampuni ya kimataifa. Au wengine wanasema mimi bana ni mhasibu lakini mimi ni mtaalamu wa uhasibu kwenye makampuni ya ujenzi. Mambo ya construction. Mimi kwenye mhasibu lakini kwenye mambo ya vyombo vya habari.
Mm.
Inawezekana kabisa hivyo. Na watu wakawa wanasema aisee, ukitaka mhasibu mzuri kwenye chombo chako cha habari mtafute mtu fulani. Au ukitaka mtu wa marketing mzuri wa kukuuzia vitu.
Ndio.
Kila mtu anaweza akasomea marketing shuleni, lakini shule hawafundishi marketing ya vyombo vya habari, sijui marketing ya mambo ya ujenzi. Wanafundisha tu marketing. Sasa wewe mwenyewe ndio kazi yako sasa kujiambia kwamba mimi bana nataka kujikita kwenye eneo fulani. Sasa ile itakutengenezea nguvu ya kuwekeza sasa kutafuta maarifa na kujifunza zaidi. Kwa hiyo hili ni eneo la kwanza.
Okay. Sawa, la pili.
Eneo la pili tunasema jenga mtandao. Tunasema collaborate. Unajenga mtandao wa watu ambao wanafanya vitu vinavyofanana na wewe. Unachotakiwa kujua ni kwamba thamani yako wewe haipo tu katika wewe mwenyewe, lakini pia ipo katika watu ambao unaambatana nao. Ndio maana wazungu wanasema nionyeshe rafiki zako na mimi nitakwambia wewe ni nani. Show me your friends and I'll tell you who you are.
Mm.
Kwa hiyo watu unaoambatana nao wana nguvu kubwa sana.
Yeah.
Sasa hapa kuna mambo matatu ya msingi sana. Cha kwanza tunakiita ni association, kwamba watu ambao unajumuika nao mara kwa mara katika maisha yako. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba watu wanakupa thamani kulingana na watu wanaoona umeambatana nao. Kwa hiyo ndio maana ukiona mtu anasema yule bana hamna kitu, yule atakuwa muuni tu, watu rafiki zake wote wavuta bangi.
Mm. Ndio.
Yule tapeli lazima atakuwa tapeli. Rafiki zake wote matapeli. Kuna rafiki yake mmoja alikuja naye amenitapeli hapa.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu watu unaoambatana nao wanatoa tafsiri ya wewe utakuwa nani. Kwa hiyo unapojenga utofauti, ndio maana tunasema kuna umuhimu mkubwa sana wa kuchagua watu ambao unawaruhusu kuwa nao katika maisha yako. Na sasa hivi kwenye mitandao ni hatari zaidi, kwa sababu kuna watu unaweza ukapiga nao picha alafu watu wakajua una tabia kama za kwao kwa sababu tu umepiga nao picha.
Picha.
Ndio maana unakuta watu wengine wako sensitive sana kupost.
Ah.
Unaweza kumwambia mtu unaona kuna birthday mtu apost, anasema anaweza kukupigia simu lakini hawezi kukupost kwa sababu anaogopa, anasema jamani nikimpost huyu watu watafikiri mimi niko kama yeye.
Mm. Watasema nini? Ndio, ndio.
Umeona? Na kuna watu wametumiwa kwenye mitandao, mtu amempost mtu anasema huyu hata kuwa na tabia hizo hizo kama za kwake.
Mhm.
Unanielewa? Kwa hiyo tunasema watu ambao una associate na ile power of association. Lakini kipengele cha pili kwenye kutengeneza mtandao tunasema fursa zimefichwa katika mtandao wako. Nitakutolea mfano mrahisi sana. Kwa mfano, wewe unaweza ukawa mtaani kwako ulipokaa, unataka kuhama nyumba, unataka kwenda nyumba nyingine, labda pale pale mtaani mfano. Na ule mtaa wewe unaujua, lakini hutaweza kujua nyumba inayopangishwa mpaka umuone dalali.
Mm.
Dalali ndo anajua, ndo atakwambia, hata kama wewe ni mwenyeji pale, lakini yeye ndo atakuwa na uwezo wa kukwambia kwamba nyumba fulani.
Tena naweza kuuliza mpaka ya gharama gani?
Anakwambia. Kwa nini?
Mhm.
Kwa sababu fursa hazipatikani tu kwa sababu zipo. Fursa zinapatikana kwa sababu uko kwenye mtandao sahihi. Kwa hiyo unapokuwa na mtandao sahihi, manake thamani yako itaongezeka haraka, kwa sababu zile fursa pia katika maisha yako zitakuwa zinajitokeza mara kwa mara kwenye maisha yako. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kujenga mtandao fulani kwenye maisha yako. Na jambo la tatu kwenye kujenga mtandao tunasema ungana na watu ambao wana ushawishi katika jamii, tunawaita influencers. Kwa mfano ningeuliza swali, kwa mfano, kwa nini kwenye matangazo tunatumia watu maarufu? Labda tujiulize swali, kwa nini tunatumia watu maarufu? Kwa nini kwenye vitabu mtu akiandika kitabu, mimi naandika vitabu, kwa nini ukiandika kitabu unataka mtu akuandikie, mtu maarufu, ile tunaita neno la utangulizi, lile forward?
Mm.
Kwa nini tunafanya hivyo?
Mm.
Kwa sababu au hata kwenye kampeni mbalimbali, kampeni labda za afya, mambo ya ukimwi, sijui mambo ya nini.
Mm.
Kwa nini tunachukuaga watu maarufu? Ni kwa sababu watu wanapomuona mtu maarufu amesimamia jambo fulani, wanachukua kumwamini kwao na kumkubali kwao, wanaliamini na lile jambo pia. Kwa kama mtu anakubali, anaupenda muziki wa mwanamuziki fulani, Ukamchukua yule mwanamuziki ukamweka kwenye kampeni yako ya kufanya kitu fulani au bidhaa yako fulani, akauza bidhaa yako, akatangaza bidhaa, watu wote ambao wanampenda na kumwamini wanahamisha ile imani kwenye ile bidhaa ambayo wanaitoa.
Yeah.
Kwa hiyo tunasema kwamba watu ambao ni maarufu au influencers wana amplify, wanakuza thamani yako. Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wakipiga picha na watu maarufu. Wewe fikiri kuna watu wanapenda sana selfie, nini zile selfie au bana tupige hapa, akikutana na mtu maarufu afana post kwa sababu anataka kuonyesha kwamba yeye ni muhimu.
Mm.
Kwa hiyo unapoambatana na watu ambao ni influencers, watu wenye ushawishi, pia wanakutofautisha. Sasa hapa ni muhimu sana. Sio kila mtu unatakiwa uambatane naye kama nilivyosema mwanzoni. Kwa hiyo wewe unategemea sasa unataka kujenga utofauti wako kwa namna. Kwa mfano wewe ni mfanyabiashara, let's say ni au tuseme wewe ni daktari. Ni daktari labda wa kina mama. Lakini tukiangalia watu ambao ni wenye ushawishi ambao unaambatana nao kila siku ni wanamuziki tu. Kila siku wanapiga picha na wanamuziki.
Mm. Mhm.
Maana pale hata kama ni maarufu kiasi gani wanamuziki, ni wa Marekani, ni wa wapi, haitakusaidia, haitakutofautisha. Lakini kama tunakuona unapiga picha huko kwenye mkutano wa madaktari sijui North America, au umepewa recommendation sio kitu fulani, ukiwa una post vile, maana yake sisi ndio tunasema huyu jamaa tunajua kabisa tunapohitaji kitu huyu ndio mtu sahihi.
Ndio. Mm.
Kwa sababu gani? Tayari umeshajiongezea thamani kwa influencers ambao wanakuzungukia.
Okay.
Kwa hiyo hili ndio jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya.
Sawa sawa.